OSTV kwa ajili yako.
Yes, another big time kupitia mchongo wa OSTV Tanzania kama kawa. OSTV Tanzania kwa ajili yako, inamhusu kila mtu, au siwe? Jana tumepiga story na huyu, kesho na huyu, kesho kutwa na yule, ndivyo inavyokuwa. Unapata elimu, unaburudika, lakini pia inakuongezea madini katika brain yako. Another big time kupitia OSTV Tanzania, kupitia screen yako. Naitwa Professional Info Quick Time Mohawa Hunter, ndo mshikaji aka Mnyamwezi ambao unaniangalia. Big shout sana kwa director wangu ambaye ana direct mchongo unanyooka kama umepigwa pasi za hatari kwa kasi ya ajabu kama basi la mwendokasi. Noma, jamaa anafahamika kwa jina la Faisal aka Director Faisal. Hatuna muda wa kupoteza muda. Another big time leo hii tuko kipande cha Mtwara Town aka Gay City, moja kati ya saluni ambayo inasumbua sana hapa mjini. Wadada wote warembo wanapendeza hapa, huduma zote zinapatikana. More details tutakuja kuzipata kwa sababu tunapiga story na muhusika, au siwe? Inafahamika kwa jina la Z House of Beauty. Nazungumzia Z House of Beauty. Tuko na bidada hapa. Mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Nimependa tabasamu lako.
Thank you.
Umejifunzia wapi hilo?
Basi tu.
Maujanja.
Of course.
Yeah, okay. E bana, bidada unaitwa nani?
Mimi naitwa Leila Shahani.
Unapatikana hapa Z House of Beauty, au sio?
Yes, of course.
Okay. Bidada, biashara yenu ina base na mambo gani? Yaani mambo gani ambayo yanafanyika hapa Z House of Beauty?
Sisi tuna deal na makeups, lakini pia tunafanya pedicure, manicure, and then tunafanya makeup kwa mabi harusi, tunafanya pia simple makeup. Tunasuka nywele mitindo yote. Hivyo.
Mambo yanakuwa fresh.
Kama kawaida.
Okay, sawa. Wateja wenu wakubwa katika hii biashara ni watu gani?
Wanawake sana sana. Yes. Wanaume ni wachache sana. Japo tunafanya pedicure, manicure, facial. Yes. Lakini sana sana ni makeups kwa mabinti.
Wanawake au jinsia K wamegawanyika, kuna watu wazima wanaitwa mamama, wale mashangazi, alafu kuna hii generation ndogo ndogo, umri kama wetu, vijana vijana na vitu kama hivyo. Yaani kati yao hapa au wote ni wateja wenu tu wanakuja kwa wingi,
Wote, lakini sana sana ni mabinti, wasichana kama mimi mwenyewe. Wale ambao wanapenda sana kujiweka smart muda wote.
wanajisheua kama Zuchu.
Yeah.
Okay. Biashara yako kipindi cha janga la corona ilikuwaje?
Biashara yangu kipindi cha corona ilikwama sana kutokana nategemea sana wanachuo. Na wanachuo ndo watu wako wengi sana hapa mjini. Yes. Kwa hiyo janga la corona lilivyotokea, biashara pia ilisimama. Kwa siku tunaweza tukapata hata mteja mmoja. Wakati ilikuwa kipindi wanachuo wapo, janga la corona haijatokea, kwa siku naweza nikafanya makeups watu 10, yeah, watu 7, 6. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi corona ilileta mambo yani akawa magumu, si ndio?
Yeah, na ukiangalia shughuli nyingi zilikuwa zimesimama. Japo wanachuo hawapo, lakini tulikuwa tunategemea pia mashuhuri yatuingizie kipato kutokana na watu wengi wanakuja kufanya makeups ili waende kwenye party. Yeah.
Vyuo vilifungwa, shughuli zilikatika, party, ndoa, nini na vitu kama hizo. Yaani mikusanyiko tu ya watu ilikuwa haihitajiki. Kwa hiyo biashara ya bidada hapa iliumba kama biashara nyingine. This time around tuna kama wiki mbili hivi vyuo vimefunguliwa. Population inazidi kuongezeka, watu wanarudi vyuoni. Mtwara Town aka Gay City inamiliki vyuo vingi sana, Sauti, VETA, TIA, Utumishi na vyuo vingine. Kuna chuo cha kilimo hapa. Yaani kwa haraka haraka kama vyuo sita vinapatikana hapa mjini, alafu vinakusanya wanafunzi kibao. Kwa hiyo lazima tu michongo itakuwa inapatikana kwa sababu hao wanafunzi wako na mahitaji yao. Moja kati ya mahitaji ambao wanafanya, bidada akatuambia hapa, wadada wana vyuo nini wanapenda kupendeza na vitu kama hizo. Sasa hivi wamerudi bidada hapa, mambo yapoje kibiashara?
Mambo ni fire, mambo ni moto. Mashallah.
Yeah?
Yeah.
Okay. Sasa hivi mambo yapoje? Yani kwa siku labda kwa idadi ndogo ile tunafanya kazi na wangapi?
Watu watano wanakuja kwa sababu ndo kwanza tumefungua. Yes.
Okay.
Asubuhi mpaka jioni napata hata watu watano, riziki linaingia.
Kwa hiyo corona bora tuiende.
Kwa nini naende kwao?
Safi sana. Bado corona ipo japokuwa kibongobongo kama tumeifukuza, ni Mungu amejalia mambo yako sawa. Naona hata Presida bana kazungumza tarehe 29 hapa nini, hata wale wanafunzi wengine wa sekondari na msingi wanarudi vyuoni, au sio? Lakini pia inabidi tuendelee kuchukua tahadhari kujikinga na kujilinda na ugonjwa huu wa COVID-19 maarufu kama coronavirus. Wewe hapa ofisini kwako ulikuwa unapambana vipi, au mpaka sasa hivi unaendelea kupambana vipi na huu ugonjwa?
Mimi kama mimi, kwanza ukiingia tu saluni kwangu nje nimeweka maji na sabuni. Kwa mtu kabla ya kuingia ofisini lazima aingie amenawa. Mimi mwenyewe nikiwa ofisini lazima nijikinge, navaa barakoa, mambo mengine yanaendelea na sanitize mikono hivyo.
Mambo yanaenda, au sio?
Yes. Mimi kwenye pochi yangu huwezi kukosa sanitizer. Yeah.
Okay, ushauri wako kwa mabidada wengine unawaambiaje jinsi ya kujikinga na corona?
Ushauri wangu, corona bado ipo, tujikinge.
Swali fulani vila kizushi nataka nikuulize hapa. Hivi kuna sababu ya mwanaume au mvulana kumleta girlfriend wake au mke wake saluni akawa anamsubiria? Mfano wewe unaendelea kumfanyia hapo mambo yenu alafu anamsikilizia hapo. Hivi kuna umuhimu?
Hey, umuhimu upo. Si umempenda mpenzi wako, boyfriend wako? Why usimsubirie? Unamsubiria ruksa.
Nyinyi mna story zenu hapa mkikutana watoto wa kike, kama sisi watoto wa kiume au wavulana tukikutana tuna mambo yetu tunaongea ambayo nyewe hawahusu. Kwa upande wenu vipi? Huoni kama itawanyima uhuru hivi?
Hapana, kutokana na mimi saluni yangu kuna chumba maalum cha makeups na kuna sehemu ya wateja kukaa. Kwa hiyo sioni kama itazuia mtu kuja na boyfriend wake. Yes.
Hivi kweli saluni ni sehemu ambapo umbea kwa wingi unazalishwa?
Hapana. Hapana kabisa.
Mbona sasa inasemwa hivi yani?
Ni hivyo, imeshajiwekea watu kuongea, lazima waseme hivyo. Yeah, lakini inategemea na sehemu. Yes.
Naomba niendelee kukuuliza maswali fulani hivi ya kimiayusho, lakini yana faida sana. Kwetu sisi wavulana au wanaume tuna mambo yetu ambayo yanatukutanisha, tunakuwa pamoja, mfano mipira au siwe na mambo mengine kama hayo. Nyinyi kwa upande wenu wa kike, mambo gani ambayo yanawafanya muwe mnakutana pamoja? Umbea
No. Siwezi nikasema kama umbea unakutanisha wasichana. Yes, siwezi kusema hivyo.
au nyewe mkutani tu?
Sina uzoefu na hiyo kitu. Yes.
Okay, sawa. Bidada, labda lolote la kumalizia kuwaambia watu ambao wanakuangalia kupitia OSTV Tanzania right now, hata mtu ambaye yupo nje ya Mtwara akidondoka Mtwara aje ofisini kwako hapa, njia zipi anapita ili afike hapa ofisini?
Karibu sana The House of Beauty. Tunapatikana Mtwara, Umoja, mkabala City, lakini pia unaweza kutupata kwa contact 0653 430 459, lakini pia 0712 80 40 50. Karibuni.
Limeisha hilo, au sio? Okay. Bana, tulikuwa tunapiga story na bidada hapa kutoka pande fulani hivi za Mtwara Town aka Gay City, na ofisi yao inafahamika kwa jina la Z House of Beauty. Bidada akakunjua sehemu zote ambazo zimejikunja kuhusiana na kazi yake na vitu kama hizo. Point kubwa sana ilikuwa inahusu kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 maarufu kama coronavirus, mchongo ambao umesumbua sana worldwide, ila kibongobongo mambo yetu yananyooka tu kiroho safi. Shout sana kwa director wangu anaitwa Director Faisal, ameweka mambo sawa na kweli mambo yamekamilika mpaka system around wewe una enjoy kuangalia. Mimi naitwa Professional Info Quick Tena Mohao Hunter Das Masag name. Watoto wazuri kama bidada hapa wananiitaga B kwa sababu ni finest FLD. Sema hi B.
Hi B.
Eh bana, mpaka next time, bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.